Watu wameongea sana, watu wameongea vibaya kuhusu timu ya Arsenal na wana haki ya kuzungumza kwa sababu Arsenal tulikuwa na ndoto ya kushinda quadruple, hiyo ndoto ikakufa. Tulikuwa na ndoto ya kushinda treble, hiyo ndoto ikakufa. So sasa imebaki ni double, yani Champions League na Premier League. Na kusema ukweli, watu wangu, kwa hizi vikombe zote zenye FA, Carabao, Champions League, Premier League, kitu ya maana kwa Arsenal, number one, first priority ni Premier League. Mbali na Premier League pia ni Champions League. Yani Arsenal ikishinda Premier League, hata kama ni Premier League peke yake, nasema kwa mfano tu, najua tutashinda mbili na Champions League, hata kama ni Premier League peke yake itakuwa hiyo ni kitu poa sana kwa Arsenal. That is a very big achievement kwa Arsenal this season, because ndio kitu ambacho tumekuwa tukitafuta sana. Sema tu Arsenal kwa mfano tungeshinda FA na Carabao, tukose kushinda Premier League, then sasa itakuwa ni failure. But tumepoteza Carabao na FA, but tushinde Premier League ama na Champions League ama zote mbili, basi that is an achievement kwa Arsenal. Watu wamezungumza sana, na kitu ambayo inanishangaza ni kwamba wale watu ambao wanaongea vibaya kuhusu Arsenal, timu zao tayari labda lishatoka trophyless decision, hakuna kitu watabeba, nothing, nothing. It is okay. Najua mashabiki wangu wa timu ya Arsenal inauma sana by the way, wakati you have the best team in the world alafu unapigwa na timu kama Southampton. Ni sawa ndio kupigwa, it is part of football, it is part of the game, but kupigwa na timu kama Southampton ni kitu ambayo inauma sana. But watu wangu wa Arsenal, hizi game 7 zimebaki za league, 7 games to go. Nawaambia hii Premier League tutapita nayo, na msikuwe na wasiwasi, hii Premier League tutapita nayo. Na pia Champions League nikiangalia, tukijipanga tu vizuri, Saka akuwe Saka, Odi anatoka, Odi naona ametoka injury, Odi akuwe Odi. Tutashinda hizi vitu mbili. Tukishinda Premier League na Champions League, then watu watanyamaza. Watu watanyamaza, hakuna mtu utasikia kibonga, because that is a very big achievement tutakuwa tume make this season. Premier League na Champions League. Nimwambia hata ingekuwa ni Premier League peke yake, hata kama ni Premier League tu peke yake, achievement kubwa sana kwa timu ya Arsenal. Na unajua saa hii tukiweza shinda kikombe saa hii vile naongea hivi, then sasa vikombe zitaanza kukuja. Ile tu kushinda mara ya kwanza ndio inatusumbua, na kushinda mara ya kwanza inakuanga ngumu sana. Basi sasa tukishinda vikombe zitaanza kuflow, zitaanza kuflow tu zenyewe polepole zinakuja kukuja. Arteta alizungumza akasema hizi games zimebaki saa hii zote ni finali kwa timu ya Arsenal, and of course hizo zote ni finali. Lazima tupambane, lazima tukabiliane na hizi timu ambazo ziko hapa mbele. Mchezo ya kupigwa pigwa ovyo ovyo inafaa ikuwe imeishia hapo kwa Carabao, because ndio akina Declan Rice hawakuwa, akina Saka hawakuwa, but quality ya team B ya Arsenal ni timu ambayo inaweza pigania ubingwa kwenye ligi ya EPL. Huwezi niambia unaweza pigwa na Southampton. Hapo inauma. Tushakubali yashatokea. Na tunasema asikubali kushindwa si mshindani. Si tushakubali. Sasa tunaweka focus yetu kwa Champions League na Premier League. Champions League, Premier League, I'm telling you guys, haziwezi tutoka. Tukishinda tu Premier League, Premier League tu kwanza, sana sana hii Premier League ni kitu ya maana sana kwetu Arsenal. So nyinyi watu zungumza, zungumza. Mnazungumza kwa sababu Arsenal ni timu kubwa. Kwa sababu Arsenal, yani Arsenal ikipigwa ni story kubwa kuliko Real Madrid wakishinda, kuliko Manchester United wakishinda. That is how big Arsenal is. Ndio maana watu mnazungumza sana. Yaani story ya Arsenal kupigwa ni story nyingine kubwa. Maanisha we ni mtu mkubwa, kila mtu anakufuatilia. But this season watu wangu wa Arsenal msikuwe na wasiwasi, hatuwezi toka bure. I'm telling you. Hakuna vile tutatoka bure. Najua kuna watu wako na roho mbaya, roho nyeusi, wanataka tutoke bure. Lakini nakwambia watangoja sana.